Haleluya, mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kushukuru na kutoa pongezi kwa Waziri wa Mambo ya Ndani Masauni kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi kuendelea kupanga mikakati ya kuweza kudhibiti, kupambana na uhalifu unaoendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini nimemnoti katika vitu kadha wa kadha. Mimi kama mtumishi wa Mungu nilikuwa nataka niviweke sawa. Kuna neno amesema kwamba wanadamu tumeumbiwa kukosea. Mimi ninaweza nikapinga hapa kwamba mwanadamu hatujaumbiwa kukosea. Mwanadamu aliumbwa akiwa kamili, na ndio maana ukisoma katika Biblia kitabu cha Mwanzo 1:26 maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ukisema kwamba mwanadamu aliumbiwa kukosea wakati aliumbwa kwa mfano wa Mungu, basi hata Mungu anakosea. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu akiwa kamili, asikosee, akiwa sahihi. Lakini kilichomfanya mwanadamu mpaka kaingia kwenye kukosea ni mazingira fulani aliyokutana nayo ndo yakamuingiza huko kwenye kukosea, lakini mwanadamu alikuwa kamili. Na mchakato wa Mungu mpaka sasa ni kumfanya mwanadamu asikosee, ni kumtoa mwanadamu kwenye dhambi na kwenye makosa. Kwa ndo mchakato wa Mungu, na Mungu mpaka akaleta hizi sheria na tawala hizi. Kusudi la Mungu kuingia kote huko, kuwatumia watumishi wa Mungu, kulitumia neno la Mungu na sheria za kwenye Biblia. Na nikwambie kitu kimoja, hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Mamlaka zote unazoziona zimetoka kwa Mungu. Lengo na kusudi la hizo mamlaka zote ni ili kumleta na kumrudisha mwanadamu kule alikokuwa mwanzo, kwenye ukamilifu wake, kwenye ile namna na hali aliyokuwa anaishi ya bila kukosea. Ndo kusudi na lengo la Mungu. Ndo wengine tunaita ni ukombozi, wengine tunaita Mungu alianza mchakato wa kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye anguko la dhambi. Lakini waziri, unaposema kwamba mwanadamu aliumbiwa kukosea, hapana, hakuumbiwa kukosea. Mwanadamu alikuwa kamili. Naomba waziri wa mambo ya ndani, kama utasikia ushauri huu, kama utalisikia hili nalo lifanyiwe kazi. Isiwe tu mnakuwa mnashughulika na kupambana na uhalifu pindi au pale utakapotokea, lakini pia ilitakiwa mjue chanzo kinachofanya mpaka uhalifu unatokea, sababu zinazofanya mpaka uhalifu unatokea. Hivyo ni vitu vya msingi na vya muhimu sana ambavyo vinaweza vikafanya mkapiga hatua sana, mkapiga hatua kubwa sana. Kiwango kikubwa cha kudhibiti uhalifu kinaweza kikatokea katika taifa hili la Tanzania. Na niseme tu kwamba inawezekana Tanzania bila uhalifu, inawezekana. Ushauri ambao nataka ni utoe kwa serikali ni huu hapa. Mnaweza mkawa mnawakabili watu mkizani kwamba mnakomesha uhalifu. Wanaokosea, wanaofanya uhalifu, mnaweza mkawa ni kama mnawakabili kwa nguvu kubwa ili kuweza kukomesha uhalifu, lakini msipodili, msipotaka kujua pia chanzo cha huyu mtu mpaka anakosea ni nini, mtakuwa mnatwanga maji kwenye kinu. Ninachotaka ni mshauri wa waziri wa mambo ya ndani, huenda anaweza kashirikiana na rais mkaweza kulifanyia kazi na jambo hili likawa jema. Mwe mnaangalia sababu na sosi ambazo zinapelekea mpaka huyu mtu anakosea. Msio mnamkabili tu mtu pale anapokosea na kumpa adhabu kali sana ili na wengine waogope. Ni njia bora na ni nzuri sana, lakini pia muwe mnajiuliza na kutaka kufanyia kazi kinachosababisha mpaka huyu mtu anakosea ni nini. Huenda tatizo linaweza likawa kwenu, huenda tatizo linaweza likawa kwenye tawala. Mfumo wa kiutawala ukawa ndio sababu, ndio chanzo cha kuzalisha uhalifu katika nchi ya Tanzania. Mfano, mazingira ya kibiashara. Unakuta huyu mtu ametengenezewa mazingira magumu ya kuishi, anataka afungue biashara, biashara yake haijaonyesha hata dalili kwamba hii biashara itaendelea, bado yupo kwenye mashaka na wasiwasi. Ameanzisha tu biashara, hana muda mrefu, wiki mbili hazijaisha, TRA wameshaenda kumkaba akamilishe kulipa vitu vyote vinavyotakiwa serikalini, alipe kodi, sijui mambo ya service levy mara nini. Huyo mtu bado hana uhakika, ameanzisha biashara, hana uhakika kama hiyo biashara inaweza ikaendelea, yani bado kuna vitu ana wasiwasi navyo, pamoja na kwamba ameanzisha biashara. Sasa serikali au TRA mnavyokwenda kumkabili mtu kama yule ambaye bado yuko kwenye pressure, bado hajajua, ana uzoefu mzuri kwamba hii biashara inaweza ikaendelea au ikafa, mnavyokwenda TRA kwenda kumkabili aweze kukamilisha prosesi zote ili aendelee na biashara, huyo mtu mnamuua, huyo mtu mnamfanya kate tamaa, bado yuko kwenye pressure ya biashara, bado hajapata faida, hajajua kama ile biashara inaweza ikamlipa. Hapo hapo mnamuongezea pressure nyingine, alipe kodi, afanye nini? Huyu mtu tayari mnamchanganya. Kinachokuja kutokea, huyo mtu anafunga biashara yake na kuachana na biashara. Akifunga biashara, wewe unadhani kitakachofuata ni nini? Ataanza kutafuta shortcut ya kuishi, ya kuweza kujikwamua kuishi, kwa sababu mmemtengenezea mazingira magumu katika kazi, katika biashara yake. Anaanza kutengeneza mbinu, kutafuta njia nyingine ya kuiba, ya kufanya nini ili maisha yaende. Sasa hapo nyie ndo mnapoanza kuja kumkabili kwa sababu ameiba, kwa sababu amefanya uhalifu fulani. Ni njia nzuri ya kumkabili, lakini lazima mwe mnajiuliza kinachopelekea mpaka huyu mtu akaingia kwenye uhalifu ni nini, nacho hicho mkifanyie kazi ili muweze kujua tufanyeje ili tuweze kudhibiti na kukomesha kabisa uhalifu katika taifa hili la Tanzania. Isiwe tu njia moja mtakavyoona mtu akikosea, amebaka, ameiba, labda amefanya uhalifu fulani, hapo ndo unakuta jeshi la polisi mmekazana sana kwenda kumkabili yule mtu. Lakini pia amjui kwamba huyu mtu mpaka amefanya vile, kuna vitu ambavyo vimesababisha mpaka amefanya vile. Lazima hivyo navyo mdili navyo, mwe mnaangalia chanzo na sosi, mumtengenezee mazingira mazuri huyu mwananchi ya kuto kukosea. Inawezekana ikiwa mmemtengenezea mazingira mazuri ya kuto kukosea huyu mwananchi, mnaweza mkawa mmetumia njia nzuri sana ya huyo mtu kuto kufanya uhalifu wa aina yoyote kwenye kazi, labda biashara, mmemtengenezea mazingira mazuri kama ilivyokuwa huko nyuma. Mtu anapoanzisha biashara mnampa miezi 6 ya matazamio katika biashara. Hiyo miezi 6 mnakuwa mmejua kabisa na mmehakikisha kabisa kwamba huyu kwa hii miezi 6 atakuwa tayari ana uzoefu wa kujua kwamba hii biashara itanilipa au haitanilipa. Hiyo miezi 6 manake isipomlipa, manake ana uwezo wa kufunga na kuanza biashara nyingine. Tayari mnakuwa mmemtengenezea mazingira mazuri na uhuru mzuri. Lakini haya mambo ya kuanza kukabili tu uhalifu pindi pale utakapotokea, hamwezi mkakomesha uhalifu na mtakuwa mnaendelea na kujifariji nayo maneno ya kusema kwamba uhalifu hatuwezi tukaukomesha, mwanadamu ameumbiwa kukosea. Hapana, kuna vitu ambavyo vinamfanya mwanadamu anakosea, kuna mazingira, kuna vyanzo. Hawa watu wanaofanya uhalifu hawa mkiwaita, yani hata muongee nao kirafiki, yani mseme si hatuchukui hatua yoyote. Wewe umuulize tu historia yake, wewe chanzo kilichokufanya mpaka ukaja ukaingia kwenye umalaya, ukaja ukaingia kwenye uwizi, fuatilia ukoo wake, fuatilia njia zake, fuatilia maisha yao. Ukienda ukiangalia sosi ile, utakuja ukute kabisa chanzo kilichomfanya mpaka huyu mtu akaingia kwenye uhalifu ni hiki hapa. Huenda aliumizwa na vitu fulani ambavyo alitendewa labda na mfumo wa kiutawala, alitendewa labda na watu fulani. Vile vyanzo mkiwa mnashughulika navyo kutaka kuvikomesha na kutaka kuvidhibiti, vinaweza vikatoa nyongeza kubwa sana ya nyie kukomesha uhalifu katika taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo mimi nimekusikiliza vizuri, Waziri wa mambo ya ndani Masauni, ulichokuwa unakiongea namna na mipango ambayo mnapanga kwa ajili ya kukabiliana na uhalifu na uovu unaoendelea katika taifa hili, lakini isiwe tu kukabiliana nao pindi pale utakapotokea. Inatakiwa pia mkabiliane na uovu kwa kuangalia vyanzo na sosi ya uovu ulikozaliwa, ulikotokea, umetokea wapi uovu. Sio wote wanapenda kutenda uovu, wengine wanatenda uovu kutokana na namna ameshindwa namna ya kuishi. Yani kila atakachogusa anakabiliwa labda na tawala, kila atakachofanya unakuta ametengenezewa mazingira magumu ya kuishi. Anaona yani kila nitakachotaka ukifanya naona nimetengenezewa mazingira magumu, hebu ngoja nitumie shortcut ambayo itanifanya nitoke hapa. Sio wote, sio wote. Yani ni bora basi muhakikishe mmetengeneza mazingira mepesi ya mwanadamu, ya Mtanzania, ya mwananchi kuishi. Mmetengeneza mazingira mepesi ili huyo mwananchi asiwe na pa kulaumu kusema kwamba ni kwa sababu ilikuwa hivi. Akitaka laumu unamwambia kwamba mbona tumekutengenezea mazingira mazuri, wewe ni makusudi. Huyo mtu ndo mnatakiwa mkabiliane naye. Na hicho kitendo nisiwadanganye, mkono wa Mungu unaweza ukawa nyuma kuwasaidia nyie watawala, ikiwa mtawaza hivyo kwa lengo la kumsaidia mtu, sio kumkomesha. Mkiwa mnawaza, waziri, ukiwa unawaza, umeweka kwenye wazo lako, una makusudio ya kutaka kumsaidia mtu na sio kumkomesha ili na wengine waogope. Mwanadamu hajaumbiwa kukosea. Mimi nakataa, mwanadamu hajaumbiwa kukosea. Kuna vitu vinavyomfanya mwanadamu mpaka anakosea. Hivyo ndo mnatakiwa mdili navyo. Waziri unatakiwa udili navyo. Na kitu kingine ambacho nitaka nikiongee ni kwamba mimi naongea kama mtu wa Mungu kwamba kiwango cha kuongezeka kwa uhalifu kimesababishwa na mifumo ya kiutawala ya nchi. Yaani mifumo mingi ya kiutawala ya nchi ndiyo pia inayopelekea uhalifu kuongezeka, uhalifu kuwa mkubwa katika taifa hili. Haumtengenezei mazingira mazuri mwananchi awe huru kufanya biashara katika nchi yake. Yaani unakuta wanaotaka kulipa kodi kwa haki ndo wamewekewa mazingira magumu, wamewekewa ugumu wa kuendelea na biashara zao. Ila wale wanaotoa rushwa, wanaopita pita shortcut, wale ndo unakuta wana mazingira mepesi ya kufanya biashara zao.